Hapa tulipo bwana, ndio mtaa wa Hanihani ambapo ipo shule yetu ya msingi Aqswa Pre and Primary School. Ni shule hii ni ya mchepuo wa Kiingereza, inafundishwa kwa English medium.
Kwa jina naitwa Isa Saidi Feruzi, meneja wa shule ya Aqswa English Medium School iliyoko eneo la Hanihani hapa Igunga, na aliyoko hapa kushoto kwangu ni mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya Aqswa, anaitwa Mwalimu Amani Haruna Ramadhani, na aliyoko hapa ni mkuu wa shule, mwalimu mkuu wa shule ya Aqswa English Medium School anaitwa Mwalimu Hamis Kiula Makala.
Hapa ndiyo shule ya awali na msingi Aqswa. Shule yetu hii inatoa huduma kwa wanafunzi kwa kupitia lugha ya Kiingereza, na hapa ilipo ni mtaa wa Hanihani. Ina madarasa 6 mpaka sasa ukijumlisha ya awali mawili na ya msingi manne.
Shule yetu hii ina jumla ya wanafunzi 250. Tukijumlisha wanafunzi wa awali tuna wanafunzi 91, lakini wanafunzi wa shule ya msingi tuna wanafunzi 159. Hivyo ina magari mawili, lakini tuna bwalo la shule, tunatoa huduma ya chakula, lakini kuna huduma ya michezo mbalimbali, lakini tuna madarasa bado mawili yanaendelea kujengwa hapa shuleni na ofisi moja. Haya madarasa nadhani kwa mwaka huu tunakwenda kuyamalizia na kila kitu kikae sawa. Shule yangu hii ina walimu 9. Walimu hawa 9 ni walimu mahiri. Tuna walimu watatu wa shule ya awali, lakini tuna walimu 6 wa shule ya msingi. Walimu hawa wanafundisha kwa mahiri mbalimbali na wote wamepitia vyuo vikuu, lakini wana elimu za diploma. Kuna walimu wa degree hapa shule yetu. Kiufupi ni shule ambayo inatoa elimu bora zaidi kwa huduma ya gharama nafuu zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Shule yetu hii ina magari mawili kama nilivyosema mwanzo, tuna gari namba 1, tuna gari namba 2. Yenyewe haya kazi yao ni kuchukua wanafunzi kutoka mitaa mbalimbali ya Igunga. Kuna mitaa ya Hanihani, lakini inazunguka gari zetu takriban kilomita 6 kuzungukia mji wetu huu wa Igunga. Na magari haya yanazunguka kwa ruti takriban 2 kila gari, kulingana na wanafunzi tulionao hapa katika shule yetu ya Aqswa. Dini, tunafundisha elimu ya dini apart from secular, tunafundisha elimu ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo wanafunzi watakaokuja hapa wale Waislamu wanapata elimu ya dini vile vile elimu ya secular, lakini tuna gharama nafuu sana, ada ndogo, yani 200,000 kwa awali, 400,000 kwa shule za msingi. Kwa hiyo hivi ndio vitu special na tuna wanafunzi wa kutosha kwa kweli, wazazi wanaipenda shule yetu. Kwa miaka inayofuata ya mbele tutakuwa na mabweni ya kutosha. Chakula kipo cha mchana na cha asubuhi vile vile. Chakula hiki ni bora, chakula hiki chenye lishe kwa wanafunzi wote, lakini vile vile tuna mazingira mazuri ya michezo. Tuna bembea, slider, lakini tuna mipira mizuri kwa watoto wa awali ya kujifunzia. Tuna madawati mazuri yale yanayo yani mazuri na ni madogo kwa ajili ya wanafunzi wa watoto wa awali. Vile vile madarasa yetu yote yana ventilated air, yani yana hewa nzuri ya kutosha kuvutia wanafunzi kusoma katika hali ya kujiamini na katika hali ya usalama zaidi. Vile vile tuna matundu ya vyoo, tuna library, tuna store za vyakula, maktaba nzuri yenye vifaa vya kutosha, lakini tuna photocopy machine, tuna kompyuta za kutosha kwa ajili ya kurudufu mitihani, lakini vile vile tuna matroni, tuna mapatroni wa magari ambao wao wanakuwa ni muhimu zaidi kwa kuwasaidia wanafunzi kujiamini na kuwasaidia katika matatizo mbalimbali wanapokuwa kwenye magari, lakini wanapokuwa shuleni, wale wanafunzi wadogo matron wanakuwa pamoja katika chakula, kuwasaidia usafi, wale watoto wanakuwa ni nadhifu muda wote. Lakini vile vile tuna uniform za aina mbalimbali. Tuna uniform zile za kujifunzia madarasani, lakini tuna uniform za michezo, lakini tuna vifaa mbalimbali vya michezo kama vile jezi za wanafunzi, lakini vile vile matokeo yanakuwa ni mazuri kitaaluma kulingana na walimu wetu wanakuwa ni mahiri zaidi katika swala zima la ufundishaji madarasani. Tumeshafanya assessment zile tunasema kwamba joint examination, na shule yetu imefanikiwa kuwa bora zaidi katika hii mitihani ya joint examination.
Haya yaliyoko mbele yetu ni madarasa mawili na ofisi mbili. Yapo katika mwendelezo wa ujenzi kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa darasa la tano kwa mwaka ujao. Tunatarajia kwamba ujenzi huu mpaka kufikia mwezi Januari huo umekamilika na wanafunzi waingie kuanza kupata masomo. Kama unavyoona hapa, hii ni ofisi, lakini lile ni darasa na hili hapo ni darasa. Ni madarasa yenye ukubwa wa kutosha kabisa yenye hadhi ya madarasa ya sekondari. Hapa kilichobaki ni kufunga renta, kumalizia kozi zilizobaki na kupaua. Na mipango yetu mpaka ifikapo Desemba 30 tunatarajia tuwe tumekamilisha ujenzi wetu wote, tayari Januari kuanza kupokea wanafunzi wa darasa la tano ambayo watategemea kuanza na darasa mojawapo na darasa jingine litakaa akiba kwa ajili ya mwaka 2025.
Na hili hapa kama unavyoliona bwana mwandishi, ni bwalo la kulia chakula ambalo liko katika hatua za mwisho za ujenzi, liko kwenye finishing. Bwalo hili ni bwalo ambalo kama lingekuwa ni kujengwa madarasa, basi lingeweza kutosheleza madarasa manne kwa wakati mmoja. Kama lingekatwa katwa likafanywa madarasa, lingetosheleza madarasa manne kwa wakati mmoja, na bado likaacha nafasi kubwa tu kwa jinsi lilivyo. Mwandishi, ukiingia humu ndani utaona ni bwalo kubwa sana, ni bwalo kubwa sana. Lakini madhumuni ya hili bwalo sio tu wanafunzi kupata chakula, lakini pia liwe social hall, holi kubwa kwa ajili ya matumizi ya jamii katika zile siku ambazo sio siku za shule, ni ambalo linaweza pia likatumika kama ukumbi wa mikutano dharura inapotokea, lakini limekusudiwa kutosheleza mahitaji ya wanafunzi kupata sehemu ya kulia chakula kuanzia wanafunzi wa darasa la kwanza chekechea mpaka darasa la saba watakapofikia. Kwa kweli tumetumia ile methali ya Wanyamwezi, mkata ndefu harudi porini. Tumeona tukijenga bwalo fupi itatuchukua muda mfupi tu tujikute tena tunahitaji kujenga jingine. Kwa hiyo tumekwenda na bwalo kubwa la moja kwa moja. Gharama yake ukiliangalia mpaka likamalizika linaweza likachukua zaidi ya milioni 100.
Bwalo hili kwanza limepauliwa kwa kutumia chuma, kwa hiyo lina uimara wa kutosha kabisa, lakini pia limejengwa kwa kutumia nguzo imara kabisa ili liwe ni bwalo la kudumu kwa muda mrefu na lisiwe na madhara yoyote. Lakini katika bwalo hili kutakuwa na store ambayo ni maalum kwa kutunzia vyakula ambavyo vipo tayari kupikwa, kwa sababu kwa magharibi huku kuna jiko. Na mpaka sasa tayari tumefunga umeme, lakini madirisha kama unavyoona, kuna madirisha 11, kuna milango mitano. Tumefanya wiring. Ni bwalo ambalo litakuwa na uwezo wa kubeba watoto au watu takriban 1,000 kwa namna tulivyolitathmini, lakini litakuwa na stage pale kwa ajili ya shughuli mbalimbali za mikutano, aidha sherehe ambazo zitaendana na maadili yetu. Kwa hiyo ni bwalo ambalo litafanya kazi nyingi, litatatua tatizo la Waislamu kukosa sehemu za kufanyia shughuli zao ambazo zinaendana na maadili yao. Kwa sasa ni changamoto hii. Lakini pia litakuwa ni sehemu ya kipato kwa ajili ya shughuli mbalimbali, lakini linatatua pia changamoto ya wanajamii kukosa sehemu zisizokuwa na vilevi kwa ajili ya kufanyia shughuli zao kwa ustaarabu. Kwa hiyo hili bwalo lina faida nyingi na litatatua changamoto nyingi.
Bwalo hili litakuwa na vifaa vya kisasa, wifi, lakini internet access kwa ajili ya watumiaji watakao kuwepo humu ndani. Na ukiangalia tuna soketi nyingi za kutosha, ita maana kwamba watu wote watakapokuwa humu ndani watachaji simu zao.
Watapata huduma ya spika za kutosha kabisa, mikutano ya kiserikali mikubwa kabisa tunatarajia iwe inafanyikia humu ndani.
Hii shule ulivyoiona, madarasa yale ambayo sasa hivi yako katika kumaliziwa, yako in progress, pamoja na hili ghala ambalo sasa hivi linakwenda kwenye finishing, na kama jinsi ulivyoona bweni la wasichana ambalo tunamalizia sasa hivi kulijenga na msikiti wetu mkubwa. Hii ni miradi minne inayokwenda kwa pamoja kwa wakati mmoja kwa nguvu za Waislamu, kwa kushirikisha Waislamu na pamoja na wanajamii wengine. Shukran ziwaendee viongozi wa baraza katika wilaya, viongozi wa baraza mkoa, Sheikh Ibrahim Mavumbi na katibu wetu Bwana Hussein na halmashauri yetu ya mkoa. Lakini shukrani za kipekee kabisa zimwendee Mufti ambaye kwa kweli amekuwa akituhimiza sana kujitambua, kubadilika na kufanya juhudi za kufanya kazi za maendeleo na hasa kuanzisha Darul Maarif na elimu za sekula kwa ajili ya Waislamu kupata elimu. Lakini haya yote hayawezi kufanikiwa kama mazingira ya nchi hayana utulivu na amani. Shukrani zimwendee Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye yeye analiongoza vizuri baraza lake la mawaziri, anaongoza vizuri watendaji wake. Kuna utulivu, kuna amani, inatosha kuwa mtaji wa kufanyia maendeleo. Mungu amweke, amzidishie afya, amzidishie hekima na ampe maarifa ya kutuongoza. Lakini hatuwezi kusahau kwamba juhudi anazozifanya Mufti toka ameingia zimeonyesha kasi ya hali ya juu sana. Tunapenda salamu zetu zimfikie Mufti. Ikiwezekana Mufti asiwe anasikia tu hizi habari, ikiwezekana aje ajionee mwenyewe na atie mkono wake wa baraka katika kazi hizi. Tunamshukuru sana Mufti, tunashukuru sana viongozi wetu wa kitaifa, baraza, katibu wetu mkuu Bwana Alhaji Mruma, lakini tunamshukuru sana Bwana Hamisi Mataka ambaye ni mwenyekiti wetu wa halmashauri na viongozi wa makao makuu. Mungu awabariki na awape nguvu ya kuzidi kutuongoza vizuri na watusaidie katika mawazo, watusaidie katika rasilimali na kuwavuta wadau mbalimbali kutuunga mkono katika hii kazi njema ambayo tunaifanya. Sisi tunafanya kazi kwa timu. Hakuna mahali ambapo kazi inafanyika kikiritimba. Ukija hapa shuleni tukiongozwa na meneja, mwalimu wetu mkuu, mwalimu mkuu msaidizi, pamoja na timu nzima ya walimu, pamoja na wafanyakazi wengine ikiwemo matron, wapishi wetu wanaoshughulika kupika chakula kizuri, tena wakichunga sana afya za watoto wetu. Kwa kweli walinzi wetu vile vile wamesimama imara sana katika kuhakikisha kwamba mazingira ya shule pamoja na rasilimali za shule zinalindwa na ni salama. Madereva wetu ni mahiri, hawajapata kufanya ajali hata kidogo toka wameanza kuwachukua wanafunzi pamoja na mizunguko ya kila siku ilivyo. Na pia wanachunga sana rasilimali yetu hii ya magari ambayo yanatumia mafuta na yanatumia spare. Kama wangekuwa ni watu wabadhirifu, tungekuwa na tabu sana katika uendeshaji wa haya magari. Kwa kweli ushirikiano tulionao hapa na meneja pamoja na walimu na wafanyakazi wa shule hii, pia kamati yetu ya shule ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa shule Mzee Majilanga, ambaye kwa kweli anajitoa kwa bidii sana katika kuhakikisha kwamba shule hii inasimamiwa na wazazi wenyewe kwa ushirikiano mkubwa. Wanajamii waliozunguka shule hii wana mapenzi makubwa na shule. Hata jambo moja baya la kuleta kero ambalo linatokana labda na ujirani mbaya wa majirani wa shule hatujawahi kukutana nalo, zaidi ya kupata ushirikiano tunapohitaji huduma za majirani wetu. Kwa hiyo tunawashukuru wote, lakini tunawashukuru sana vile vile viongozi wote wa baraza na wafanyakazi wa baraza, watumishi wa baraza wanaoendesha mahadi yetu kule ya Darul Maarif, lakini na viongozi wetu wa msikiti, halmashauri yetu, wajumbe wote wa mkutano mkuu, pamoja na maimamu wetu wote na walimu wetu wa madrasa katika wilaya hii. Mshikamano wao huo ungelikuwa sio madhubuti, tusingefika hapa. Tunamshukuru kila mmoja vile vile ambaye ni muhisani, kwa sababu hili jengo mpaka kufika hapa si maduhuli yetu ya ndani tu, lakini pia tumepata watu wawili watatu ambao wameona kwamba hawa watu hawafanyi bure hii kazi, wanafanya kwa jambo ambalo ni endelevu lenye faida kwa jamii. Wamejitoa baadhi ya watu wametusaidia, basi sisi hatuna kidogo ambacho hatukishukuru. Asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa. Tunawashukuru sana wanajamii wote waliotuunga mkono katika mradi huu, katika ule mradi unaoendelea pale wa shule, wa madarasa hayo, katika mradi wa mahadi kule na katika mradi wa msikiti unaoendelea ambao mpaka hivi sasa tunapambana kuumaliza kama Mwenyezi Mungu atakapotujalia. Tumeanza vizuri. Asante sana.